Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 26 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema tiba mwisho alasiri, mikasa kujifungua ndani ya boti na gari. Hiyo ni ripoti maalum kwenye kisiwa Uzi kilivyo. Tiba mwisho alasiri, mikasa kujifungua ndani ya boti na gari. Lakini kina wakazi zaidi ya 4200, mwokozi wao ni tabibu wa jadi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Na watu 9 wafa baada ya makazi kusombwa na maji. Watu 9 wafariki dunia baada ya makazi yao kusombwa na maji. Samia, nyumba za ibada zijenge imani, sio ngome ya vurugu. Nyumba za ibada zijenge imani, sio ngome ya vurugu. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe. Huku licha ya zuio la BOT, mikopo ya umiza mitandaoni ya shika kasi. Licha ya zuio la BOT, mikopo umiza mitandaoni ya shika kasi. Lakini bado kuna habari inayosema Waziri Kabudi aibuka na angalizo lake hukumu umri wa kuoa na kuolewa. Ripoti za ugonjwa wa akili za zua utata mahakamani. Ripoti za ugonjwa wa akili za zua utata mahakamani. Lakini mbinu mpya uuzaji wa unga, wakala wao waganga kienyeji nyumbani, nyumba za kupanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema dakika za majeruhi. Hiyo ni habari inayoanza kusema uchaguzi serikali za mitaa, dakika za majeruhi, vigogo ACT Wazalendo, Chadema na CCM wakabana koo mitaani kusaka kura, na pazia za kampeni kufungwa rasmi leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Na mvua yaleta maafa Mara, wanane wa familia moja wafariki dunia. Hiyo ni habari pia ni ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Na wapangaji hawa wanaweza kufanya nyumba itaifishwe. Wapangaji hawa wanaweza kufanya nyumba itaifishwe. Na sababu faida za kuimarika kwa shilingi. Sababu faida za kuimarika kwa shilingi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie kwenye gazeti lako, gazeti la Uhuru lenye linaanza na habari kubwa inasema kishindo tamati kampeni za CCM. Kishindo tamati kampeni za CCM. Nchi ya Tanzania na Japani kuendeleza ushirikiano. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Uhuru. Dr. Biteko ahamasisha wananchi kupiga kura. Dr. Biteko ahamasisha wananchi kupiga kura. Tanzania yang'ara tuzo za utalii duniani. Tanzania yang'ara tuzo za utalii duniani. Rais Samia aonya matumizi mabaya ya nyumba za ibada. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe lina habari inayosema Dr. Mwasaga ahimiza uzalishaji simu janja barani Afrika. Na Makala afichua mazito Chadema. Makala afichua mazito Chadema, aeleza mkwamo wao kwenye uchaguzi, asema waliwekeza katika maandamano. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Na CCM kuhitimisha kampeni zake kwa kishindo leo. CCM kuhitimisha kampeni zake kwa kishindo leo. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kurasa za mbele lina habari kubwa inayosema Samia tuwalee watoto kiimani. Samia asema tuwalee watoto kiimani. Tanzania yazidi kung'ara utalii duniani. Lakini wamiliki wa nyumba Sangoma matatani biashara na mihadarati. Wamiliki wa nyumba Sangoma matatani biashara ya mihadarati. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Jamhuri na yenye habari kubwa inasema toto afya ya doda. Toto afya ya doda, Ngorongoro ya lema, lakini kemikali hatari ya zagaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na mmiliki wa jengo la Kariakoo adakwa. IMF Tanzania kuwa kinara kiuchumi barani Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri kwenye kurasa za mbele. Na wazee wastaafu wapandishiwa Pensheni. Wazee wastaafu wapandishiwa pensheni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uelekeo asubuhi ya leo na yenyewe na habari inasema Samia ahimiza mafunzo ya kiimani kwa watoto. Samia ahimiza mafunzo ya kiimani kwa watoto. Serikali yataka uwazi biashara ya kaboni. Serikali yataka uwazi biashara ya kaboni. Mtu mmoja mbaroni akidaiwa kuiba mbolea. Na kwenye gazeti la Machinga na yenyewe kuna nini? Habari kubwa zopewa kipaumbele, kuna habari inayosema njia mpya mtandao dawa za kulevya. Mamlaka za dawa za kulevya yabaini nyumbani nyumba zilizofichwa dawa za hizo haramu, wahusika wapangisha na kisha kugeuza maghara ya kufichia dawa hizo. Lakini DCE yakamata jumla ya kilo 2207.56 za dawa za kulevya na dawa tiba zenye asili ya kulevya katika mikoa ya Tanga na Dar es Salaam. Na Kassim Majaliwa mgeni rasmi kongamano la kimataifa la waandishi. Kassim Majaliwa mgeni rasmi kongamano la kimataifa la waandishi. Na Biteko, tunataka maendeleo kwa ajili ya watu wetu. Huyu ni Biteko asema tunataka maendeleo kwa ajili ya watu wetu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe habari kubwa zopewa kipaumbele, habari inasema polisi la wasaka watuhumiwa waliomshambulia mtoto Monduli. Polisi ya wasaka watuhumiwa waliomshambulia mtoto Monduli. Na CCM kufunga kampeni serikali za mitaa kwa kishindo. CCM yafunga kampeni serikali za mitaa kwa kishindo. Na Rais Samia awataka kina mama kushiriki malezi. Rais Samia awataka mama kushiriki katika malezi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na vyama vya siasa vya minyana, vyama vya siasa vya minyana na tunataka maendeleo kwa ajili ya watu wetu. Huyo ni Dr. Biteko atoa neno. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye jamvi la habari, gazeti bora linaandika mikakati CCM kuhitimisha kampeni kwa kishindo. Vyama vya siasa, wananchi wahimizwa amani uchaguzi serikali za mitaa. Na Tanzania na Japani kuimarisha ushirikiano. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari kwa asubuhi ya leo, linatuhabarisha kwa habari kwa kina. Na kuna gazeti la Mwanajamii, Umoja wa Amani, linasema wauaji kada CCM nani amefadhili. Lakini Biteko amaliza kazi Chato. Vigogo dawa za kulevya mbaroni, kilogramu 2207.56 za naswa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanajamii kwenye kurasa za mbele. Sasa tuangazie kwenye kurasa za michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti lako la Nipashe. Kwenye gazeti la Nipashe kwenye michezo linaandika Ramovic ataja mfumo Yanga kuimaliza Al Hilal, lakini asema leo ni mpera mpera mwanzo mwisho. Ibenge naye awataja Nzengeli pamoja na Pacome na Aziz Ki. Na Kagoma arejea Simba kuivaa Bravo. Kagoma arejea Simba kuivaa Bravo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo kwenye michezo linaandika Yanga kutupa turufu ya kwanza leo. Yanga kutupa turufu ya kwanza leo. Lakini Tabora United Singida hakuna mbabe. Na kwenye gazeti la Uhuru nasema mtihani wa kwanza kwa Ramovic Yanga. Mtihani wa kwanza kwa Ramovic Yanga. TPA bingwa mashindano ya Shimuta. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo na yenyewe kwenye michezo naandika njooni uone Yanga ya ahidi makubwa, sijui Bravo ila watakiona. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiendelea na gazeti lako la Habari Leo lenye kwenye michezo naandika Ramovic aita mashabiki ahidi raha, Simba waleteni hao Bravo, Tabora Singida hakuna mbabe, kushindwa Olimpiki bado kwa Mtesa Kipchoge. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Habari Leo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.